Kuanzia Emurua Dikirr, Kilgoris na Narok mjini, miradi kocho kocho ya maendeleo ilizinduliwa na Rais Kenyatta, sio ya maji, barabara, vifaa vya hospitali na hata soko. Rais na ujumbe wake wakiwa katika kaunti ya Narok kunadi sera za Jubilee na kuwakumbusha wenyeji kuhusu miradi mbalimbali waliofaidi katika kipindi cha miaka 4 katika mbio za kutafuta kuzoa kura za wenyeji katika kinyang'anyiro cha Agosti.
Hatutaki mcheze karata na kura zenu. Tunataka mupige kura mahali ambapo kuna kazi inafanyika.
Mkitupatia nafasi tuendelee vile tumeanza, baada ya miaka michache hakuna mtu atakuwa anaweza kutambua nchi ya Kenya.
Wanajubilee wakiwakosoa wapinzani wao na kusema kuwa siasa zao haziongozwi na sera, ila tu wanayonadi kwa wananchi ni njama ya kutafuta viti mbalimbali wakitwaa serikali.
Leo kura yako iko sawa, haina shida. Ama mnasemaje wananchi wa Dikirr?
Kama ni Moitani wako ndani, kama ni Uasin Gishu wako ndani, kama ni Loita wako ndani. Kila miaka 5 anaunda chama kipya. Alianza na NDP, tukaingia LDP, tukaingia NARC Rainbow, tukaingia ODM Kenya.
Wale jamaa wanaenda workshop kutafuta kiongozi. Umesikia? Ati wamepanga workshop tarehe 17.
Rais akiwataka wanasiasa kukoma siasa za kuchochea chuki za kikabila na fujo na kuwataka wagombea kuwaleta wananchi pamoja.
Tuunganishe Wakenya, tuwe na amani, tuwe na umoja na ndio tuweze kutekeleza miradi.
Wanajubilee wakiahidi kutimiza kila waliloahidi na mengi iwapo watapewa nafasi nyingine Agosti tarehe 8. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.